Ni wanaume ndio wanaofanya watoto wa kike wanakeketwa sana.
Angalia ndoa nyingi sasa hivi zinakufa kwa nini? Kama tunavyosema wanawake wameshakuwa watafutaji.
Wanaume wakiambiwa, wanaume wakipewa elimu, yani wakaitwa wenyewe, wakaulizwa kwa nini mnakeketa, watasema kwa nini watoto wanakeketwa. Kwa sababu mwanaume ndio atakwenda kumwambia mke wake, mtoto wangu asipokeketwa boma hii inaharibika hivi. Kwa hiyo sisi tuende tuwahurumie akina mama na tutoe elimu. Wakati tunatoa elimu, akina mama waheshimuni waume zenu, na nyinyi wanaume mvumilie matatizo ya wake zenu.
Angalia ndoa nyingi sasa hivi zinakufa kwa nini? Kama tunavyosema wanawake wameshakuwa watafutaji. Mwanamke amekuwa mtafutaji, mwanamke anaweza kutafuta pesa, mwanaume ameshakaa na ile fursa anaitoa yule mwanaume. Kwa sababu sidhani kama hata mwanamke mpaka anapata hatua ya kwenda kufanya biashara afanye ushirikishwaji ndani ya baina ya, kwani wanaume wanaotunza wake zao wao hawana ushirikiano na wake zao, si wanawahudumia? Kwa hiyo hata wale wadogo wadogo wanafanya ushirikishaji, isipokuwa wao wanaume wanajiona kama wao walishamaliza. Hapo ndo inapoleta migogoro na changamoto nyingi zinazaliwa ndani ya ndoa. Asante.
Au ananunuliwa simu bado anaenda kuwekewa na mtu mwingine. Utafiti umefanyika. Pia tumefanya utafiti kwenye bodaboda, asilimia 80 wanayepanda bodaboda ni wanawake, sawa, na nusu ya hao hawalipi, sawa, hawalipi na nauli ya bodaboda. Kwa hiyo hebu wameamua kuwa wao ndio mbele, sawa. Mimi naomba ifanyike huko mnakokwenda kwenye kutoa elimu, hizi articles mzichukue sana.
Ukiangalia toka enzi za manabii, ukiangalia Biblia, ukiangalia na Qur'ani, ukiangalia msahafu, kuna namna ambavyo imekaa kwa wanaume. Yaani wanaume tumekuwa ni watu wa kupokea vitu vigumu sana. Hata Biblia imesema. Sasa linapokuja swala la mtu kukaa na kitu moyoni, na ndio maana hata ukifanya tathmini inaonekana wanaume tunakufa sana kuliko wanawake. Utasikia mjane fulani kaachwa na mume wake, ni kwa sababu tunakaa na vitu vingi sana moyoni, hatusemi. Wanawake wakiwa na shida, wao ni rahisi kumuita shoga yake yenyewe wanaita, si ndio? Wanakaa wana share kwamba bwana, nimepata hichi na hichi na hichi na hichi, inakuwa inamsaidia sana kupunguza ile kama ni stress. Sasa wanaume tunakufa sana kwa stress kwa sababu tunakaa na vitu vingi moyoni, na ndio maana tunajinyonga sana, kwa sababu inafika mahali sasa, kwa sababu usemi vitu vinakuwa, umeona. Kwa hiyo nadhani ukiachilia mbali mifumo ambayo inasababisha hivyo, lakini pia hata sisi wanaume hatuko tayari kufanya watu kujua mambo yetu. Yaani tuna ile hali fulani kwamba mimi ni mwanaume bana, ya nini, yani vitu kama vidogo vidogo kama, lakini kumbe inatuathiri sana. Kwa hiyo nadhani kuna haja kubwa sana sasa, sijui ni wapi tufanye, lakini mimi nafikiri ni kitu ambacho ni cha muda mrefu mno, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kimifumo sana ya. Kwa hiyo ni changamoto sana.
Na ukiangalia sisi kwa matukio, sina takwimu, lakini kwa matukio kama ambao walikuwepo kwenye uzinduzi, ukiangalia mwaka jana na mwaka huu, matukio kidogo yamefanyaje? Yamepungua. Ni kwamba kuna kazi ambayo tunaifanya, sio jeshi la polisi peke yao, lakini tunafanya na jamii na wadau wale ambao sisi tunashirikiana nao.
Sisi kama paralegal tuna mipaka. Kuna yale ambayo tunaweza tukasuluhisha, lakini kuna masuala mengine usiyachukulie wewe ukayabeba ambayo huna uwezo nalo kama paralegal. Sababu lengo la yani kazi yako wewe ni kutoa mwelekeo kwamba kesi yako hii ni ya baraza la kata, kesi yako hii ni ya peleka ustawi wa jamii, kesi yako hii peleka sijui nani mahakama kuu, hili swala bwana upeleke BAKWATA kwa sababu ni mgogoro wa ndoa, natakiwa ianzie kule, ufanye hivi na hivi, kutokee pale muende nani polisi au mahakamani. Yaani wewe paralegal kazi yako ni kuelekeza hili swala lako kwa mujibu wa makosa ambayo unayajua linatakiwa liende eneo gani. Kuna masuala ya ardhi hayataki kwenda labda kwenye mahakama hizi, anatakiwa aende kwenye zile mahakama ambazo zinatakiwa kisheria.
Naamini katika ulimwengu wa nje ndo mwaka mpya, si ndio? Kwa mwaka mpya na mambo yake, huenda masuala haya ya ambayo tunapambana nayo, takwimu zinaonyesha kidogo, Afande Aisha amesema zimepungua, lakini tusiishie hapo tu kwamba matukio yamepungua.
Huenda jamii imekuja na mbinu mpya ya kuficha hayo matukio ili sisi tusigundue kama serikali. Kwa hiyo tuendelee kukaza buti, tuendelee kutoa taarifa, tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo ina zero unyanyasaji. Hakuna mtu yote ambaye ananyanyaswa, na ikitokea mtu amenyanyaswa awe anajua anapita wapi kwenda kupata haki yake.